Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Ni muda na wasaa ambao kwa namna moja ama nyingine nchi imeshtuka hivi na imesisimka. Nadhani wengi tunafahamu kuhusiana na Paul Makonda ambaye alikuwa ni moja kati ya wakuu wa mkoa wa mikoa ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Paul Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ambaye ilifikia hatua watu walikuwa wakimtania kwamba ni mkuu wa mikoa ya Tanzania yote, kwa sababu alikuwa ni maarufu kupita kawaida kutokana na utendaji wake wa kazi, maisha ambayo aliyachagua katika kipindi cha utawala wake na staff kama hizo. Sasa moja kati ya vitu vilivyowashangaza wengi ni kuzungumzia ama kuweka wazi kabisa juu ya uhalali ama juu ya mambo ambayo yakiendelea katika maisha yake, huku pia akiweka picha yake na moja video ambayo imekuwa inasikika audio ikimaanisha ama ikizungumzia kwamba yale yote mnayoyasema hayana ukweli kuhusiana na mimi. Na kibaya zaidi amezungumzia makundi matano ambayo yanahitaji kumwangamiza, yanahitaji kumuua, na huku akiweka dhahiri kabisa kwamba nafahamu makundi hayo yanahitaji kuniua. Ni mara ya kwanza Paul Makonda kuzungumzia wazi juu ya kuangamizwa kwake. Ni mara ya kwanza kuzungumza hadharani kuweka wazi juu ya watu wanaowinda maisha yake. Amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Sasa hii imewashtua watu wengi sana, japo wengine wamekuwa wakikejeli. Sasa naomba nikusomee kila alichokiandika, ni kwa nini amejitabilia kufa na ni vitu gani ambavyo amevizungumzia katika kifo chake na amewahusisha watu gani ambao wanahitaji kumwangamiza. Ungana nami sambamba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere. Paul Makonda anaanza kwa kusema hivi, na nukuu, nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Namba moja ni wauza dawa za kulevya. Namba moja ni wauza madawa ya kulevya. Namba mbili wanufaika na madawa ya kulevya. Namba tatu mashoga. Namba nne wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. Namba tano waliowahi kuwa sehemu ya, akaweka dash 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 dash. Akasema nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. Mosi, pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar es Salaam, haya ndiyo malipo yake? Mbili, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake? Akaendelea akasema, mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini, leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuwaadaa Watanzania pale watakapo nikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Akaandika hashtag ukiona maji yametulia jua kuna kina kirefu. Imekuwa na comments nyingi sana hii posti, watu wengi sana wakijibu, kila mmoja kwa namna anavyojisikia. Sudi Brown akuwa akizungumzia kwamba umeanza lini tabia ya kutaka kuua watu. Mwingine akasema jamani, huu sio mwandiko wa Paul, ni anaujua mie, mtu atakuwa amehack page. Lakini wengine wengi wakisema ni Tanzania, issue kama hizo, lakini kila mmoja akiwa na comment yake. Sasa moja kati ya comments kubwa zaidi ama jumbe ndefu zaidi ni ujumbe ambao Ameuweka Mange Kimambi. Tunafahamu kabisa huyu ni hasimu mkubwa wa Paul Makonda, ambaye yeye akaja akaandika, akaweka kwanza ujumbe aliouweka Paul Makonda, ali screenshot na kuweka katika peji yake, lakini pia akasema hapo kwanza ncheke, tulia dawa ikuingie wewe. Unajihami mapema kwa wananchi sababu unajua soon sheria itakufikia. Nani akuue wewe? Hakuuliwa Sabaya uje kuuliwa wewe? Kufa hutokufa ila cha moto utakiona. Hakuui mtu ila lazima uozee jela kama mwenzio Sabaya. Hivi kweli wewe ambaye kuna video zako kabisa ukiingia kituo cha habari na mitutu ya bunduki ni wakuja kujidai innocent, yani mtu huna hatia? Ile kesi ya Klaus tu ya uvamizi wa silaha wa chombo cha habari, silaha za moto, tayari sheria inasema unaweza kupewa hata miaka 20 jela. Tulia, dawa ikuingie. Nilikwambia juzi unajitetea attention mpaka unapata unachokitafuta. Unajiletea attention mpaka utapata unachokitafuta. Itakuwa ushaitwa kwa ajili ya mahojiano, ndo maana unalialia. Eti kazi alizozifanya. Hivi mnajua Bashite yuko delusional sana. Yani he really thinks we owe him something baada ya ubabe na unyanyasaji wote aliyoufanya. Eti kuunganisha serikali na viongozi wa dini. Viongozi gani wa dini uliowaunganisha na serikali zaidi ya wale mashehe njaa kali wa BAKWATA? Na hao BAKWATA wako na serikali miaka yote siku zote, sio wewe uliowaunganisha. Ila maisha bwana, yule aliyekuwa mbabe, aliyekuwa anajiona Mungu mtu, eti leo anajiliza mitandaoni, anatafuta huruma za watu. Kuna la kujifunza hapa ise. Da, maisha haya. Ila Bashite, kama mnataka wananchi wakusaidie, labda kwanza uwaambie Ben Saanane alipo. Mbili, uwaambie nani alikutuma umpige risasi Lissu. Ukiwasaidia hayo mambo mawili, labda watakusaidia. Sasa unajua kwa Mange Kimambi kuna kuwaga na comments nyingi sana za wafuasi wake. Naomba tu nisikusomee kwa sababu zingine lugha zilizotumika si rafiki hata kidogo, lakini ni habari ambayo imegusa wengi, ni habari ambayo ni ya kusikitisha, ni habari ambayo imeshtua watu walio wengi sana. Si kawaida kwa Paul Makonda kuandika kujitetea. Sana sana utaona ameweka video na caption fupi fupi, japo zinakuwa ni video ambazo zinakuwa na vijembe, videos ambazo zinakuwa na jambo la kuzungumza ndani yake, lakini si mtu wa kuandika maneno na comments nyingi, I mean caption ndefu kama hii. Huenda kuna jambo baya ambalo ameshaanza kukumbana nalo. Mimi sina maneno, acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, sitaki nikusemee, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.